Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo tumepata neema na tunataka kujifunza juu ya ndoto ya kupanda mlima. Ina maana gani kiroho na kibiblia? Unapoota unapanda mlima, ina maana gani kiroho na kibiblia? Safari ya maisha watu wengi hawajui maana na tafsiri za ndoto, lakini maandiko yanasemaje? Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto na maono, Ayubu 33:14 mpaka 16. Lakini pia Mungu anasema siku ya mwisho atawavuvia wazee, wataota ndoto, wataona maono, watatabiri, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini tukisoma Hesabu 12:6 tunaona Mungu anasema akiwepo nabii atazungumza naye kupitia ndoto, lakini pia atajifunua kupitia maono. Kwa ni mambo ya asili ambayo kihalisia tunatakiwa tuyajue, ili tunapooneshwa tujue Mungu ana maana gani, na tujue namna ya kuomba, lakini tujue namna ya kumshukuru na tujue namna ya kumtukuza Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Unapoota unapanda mlima, mlima ni nini? Kupanda ni nini? Mlima umebeba ishara tofauti tofauti. Sasa inategemea mlima ndo unauanza au upo katikati ya mlima unaupanda au upo kileleni. Ukiwa kwenye kilele cha mlima ni ishara ya ushindi, baraka, neema ya Mungu, lakini pia ni ishara ya kuzungumza na Mungu, kwa sababu tunaona Yesu Kristo alipopanda mlimani kuomba, tunaona akatokewa na Musa na Eliya, wakamtia moyo ili akalishinde jaribu na kukomboa ulimwengu. Lakini pia tunaona kwenye mlima Sinai Musa anakutana na Mungu, ndipo anapewa amri 10 za Mungu. Na tunaona kwamba Musa akiwa anatoka kule, uso wake ukawa umeng'ara kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Lakini ukiona upo katikati ya mlima, ina maana upo katikati ya jaribu, upo katikati ya changamoto, upo katikati ya tatizo. Lakini ukiona mlima uko chini na mlima upo juu, unauona kwa juu, ina maana ni ishara kwamba kuna kikwazo mbele yako ambacho unatakiwa ukivuke, kuna jaribu mbele yako ambalo unatakiwa ulivuke, kuna tatizo mbele yako ambalo unatakiwa ulivuke ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia unapoona upo kileleni lakini upo unachungulia mlima chini, ina maana hiyo Mungu anakuonesha ulikotoka. Sasa inategemea unataka kushuka chini. Kama ukiona unashuka kutoka mlimani juu unashuka chini, ina maana ni ishara ya kuporomoka kutoka kwenye utukufu wa Mungu hadi kufika kwenye utukufu wa watu wa bahari, au kuingia kwenye majanga na mateso na maumivu na changamoto kwenye maisha. Kwa hiyo unapoona unapanda mlima, ina maana ni ishara kwamba Mungu anataka uvuke vikwazo ili ufanikiwe. Mungu anahitaji uongeze spidi ya kuelekea mbele na kusonga mbele. Japo kwa mbele kuna kikwazo, kuna changamoto, kuna tatizo, kuna kizuizi, lakini Mungu anahitaji usikate tamaa. Mungu anahitaji usichoke, kwa sababu pia kupanda mlima ni ishara ya huduma. Mungu anakuonesha kwamba kwenye safari yako ya huduma, basi jua utakutana kikwazo mbeleni, utakutana changamoto mbeleni, utakutana mlima mbeleni. Kwa hiyo mlima unaweza uwe pia ishara ya jaribu mbele yako. Sasa Mungu anakuwa anahitaji usikate tamaa, usonge mbele na ili uweze kufanikiwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.